Bibie Rushaynah bado anazidi kumake headline huko mtandaoni na zaidi Instagram, na bila shaka hiki ndicho ambacho alikuwa kikihitaji kutokana na watu wengi sana kuhisi hivyo, kwa sababu mara baada ya kutokea jambo, mtu kama ni mnyamazaji hautaki liendelee kutokea, basi mtu unakuta ananyamaza, mambo yanaisha taratibu.
Wewe star.
Lakini yeye amekuwa ni mtu wa kuzungumziwa kila mara, ukipita huku ukipita huku anazungumziwa, na si kwamba mtu anamzungumzia tu for no reason, ni kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe binafsi amekuwa akivifanya huko mtandaoni, kunasababisha mambo kuwa mengi zaidi na kuzungumziwa. Sasa siku za hivi karibuni bana, Rushaynah ameonekana akiwa kule Dubai, yani anakula bata, huku ikisadikika kwamba hoteli aliyofikia anailipia kwa siku moja ama usiku mmoja shilingi milioni 23, na ameplani kukaa huko kwa siku 14. Sasa hapo naweza kupiga mahesabu kwamba milioni 23 kwa siku moja kwa hizo siku 14 itakuwaje? Watu wakawa wanajiuliza kwamba hili bata ambalo anakula Rushaynah, je, ni nani ambaye anamsponsor? Wakati yule Manara ndo alikuwa anasema kwamba ndo alikuwa anamuweka mjini hapa, ndo alikuwa anamuweka Bongo hapa huyu Rushaynah bana, alisema kwamba atamrudisha Dubai, yake mpanda tu kichwani basi atamrudisha Shinyanga, sio Dubai. Sasa badala ya kurudi Shinyanga, Rushaynah amerudi kule kule Dubai tena bana, kuendeleza bata lake na vitu vingine kama hivyo. Sasa waje bana, bado anazidi kumwandama, na hiyo yote ni kwa sababu hakuna chochote kile ambacho anakifanya bila kukiposti. Sasa kuna posti fulani hivi ambayo ameweza kuishia hapo akiwa amevaa gauni ambalo haieleweki kama ni dila, kama ni kijola, ama kama ni abaya, ama ameshona, ama ni mtumba, haieleweki. Watu wamemdisi kwa sababu unafahamu mavazi ya Dubai jinsi yalivyo. Hata wale wabongo wakienda kule Dubai wanahakikisha kwamba wanavaa mavazi yanayoendana na mji huo. Kwa hiyo kama ni vipensi, kama ni nini, ni mji wa bata. Sasa kwaje unavaa gauni ambalo haieleweki kama umeshona ama umetungua mtumbani? Watu wakawa wanamuuliza hivyo Rushaynah kwamba hivi wewe kumbe ni kweli ilivyokuwa inasadika kwamba huwezi kuvaa ni huwezi kuvaa kweli? Sababu tangu kipindi kile pia Rushaynah alivyokuwa kwenye ile ndoa kwenye mahusiano na Manara, kipindi kile wanatembea wote yeye pamoja na mke yule mkubwa, wengi walikuwa wanamsifia mke mkubwa kwamba yupo klasiki sana, yaani anaweza kujipangilia mavazi kuliko Rushaynah. Na hiki kitu kimekuja tena kuonekana kwamba nature ya mtu ni nature ya mtu tu. Sasa watu wakawa wanamponda kweli kweli kwenye posti yake ambayo ameweza kuiposti hapa ama kuishare, akaandika and chasing nothing but a bad life. Unaona eh? Kwa ndo hivyo ana enjoy bata hapo, na vile vile watu wamemdisi kuhusiana na hivi viatu vyake kwamba mguu wake yeye jamani sijui kama una uvungu, sababu ni bonge moja la mguu. Sasa Rushaynah alivyoshare hiyo posti, kuna wengi wakaja hapa wakamdisi kuhusiana na nguo aliyoivaa. Na Rushaynah kama unavyojua si mtu ambaye anapenda kunyamaza. Yaani ukimjia juu, yani ukimwaga mboga yeye anamwaga ugali, ukimwaga ugali anamwaga mboga, yani kama mbwai na iwe mbwai, yani ndio maisha ama ndio lifestyle ya Rushaynah. Sasa Rushaynah hapa kuna huyu alimwambia hivi, ukitaka kwenda Dubai ufanyage kwanza shopping ya nguo, maana tangu umefika sijui unatupostia vitu gani ulivyovaa. Unaona? Yaani kwamba kama ukitaka kwenda Dubai jitahidi basi hata shopping ya nguo uifanye, sababu ni mji ambao yani ni wakishua kweli kweli. Kwa hiyo angalia pia na unaingiaje ingiaje, unaishije ishije huko, zaidi mavazi ambayo unayavaa. Unaona kina Kajala ukienda Dubai namna unavyotupia bana manguo classic kutokana na mji wenyewe jinsi ulivyo. So unaendaje Dubai umevaa hayo malonya lonya, unaona? Sasa huyu hapa akawa anasema uwe yani hatuelewi kabisa unakuwa unavaa vitu gani. Rushaynah akamjibu akamwambia hiyo gauni moja inakununulia nguo zako za mwezi mzima. Yaani anamaanisha hiyo gauni hapo ambayo ameivaa hiyo ina thamani ya pesa, yani gharama yake ni kubwa sana kiasi cha kwamba hata huyu anayezungumza hapa inaweza ikamnunulia nguo za mwezi mzima. Nguo za mwezi mzima ni pesa ngapi hizo? Na je, gharama yake ni shilingi ngapi? Kwa hiyo ndio hivyo anazungumzia kwamba hilo gauni ambalo sisi tunaliona ni baya lina gharama kubwa sana kuliko tunavyofikiria. Watu wakawa wanamwambia Rushaynah, wewe mbona kama umetupiga? Yaani tena umetupiga za uso tena mapema kabisa mchana. Mwingine akamwambia liunyalo likubwa namba 42 mguu wa baba. Yaani ameudisi huo nyayo ama mguu wake jinsi ulivyo huyo Rushaynah, yaani ana mguu mkubwa kweli kweli. Ehe, na wengine wakawa wanaendelea huko kuzungumza. Wewe anasema Haji Manara kaka yetu alikuwa akivumilia mengi, miguu mikubwa kuliko mwanaume. Huyu anasema issue sio bei ya nguo, issue ni je umependeza. Yaani kwamba bei ya nguo ni sawa, ni kitu kingine, lakini je, kwa sababu unaweza ukagharamia kitu sawa, umenunua kwa bei kubwa alafu ukiweka mwilini ni kama imepachikwa tu, yani haujavaa bali umetundika. Yaani kwa maana kwamba hakuna ile impress yoyote, yani mtu akikutazama anavutiwa na hiyo nguo.
Naye imshawishi aende akanunue ama akatoe gharama ya pesa kununua nguo kama hiyo, kwa sababu mtu fulani imemkaa, unaona. Lakini ndio hivyo nakwambia, issue sio bei ya nguo, hata kama ni nguo ambayo mimi inanunulia nguo za mwezi mzima, lakini haijakukaa, haijakupendeza. Huyu anasema kwani watu wa damu poje? Tunaacha shughuli ili tuweke mabando tuangalie. Mwingine akasema kwamba watu wa Shinyanga wakishajipatia wana madharau. Mwingine akamwambia mnasahau na viatu ni vile vile vya enzi za Manara Dubai, yani kwamba hajabadilisha chochote, kwa sababu hata hizo slippers alizozivaa ni zile zile ambazo kipindi kile alivyokuwa na Manara Dubai alikuwa akizivaa pia. Unaona. Mwingine akasema si mshazari huu, kitambaa pisi moja 4,000, akishona kigauni kizima sio chini ya 15,000, mitumbani 7,000 mpaka 6,000, bei ya mwisho dukani hamna, ni vya zamani sana. Unaona, ni hivyo vitambaa ni vya zamani, hata kwa Esma sasa hivi ukienda hauvipati. Unaona. Wanasema usitudanganye, tunaopajua Dubai hayo mashuka yake Mwarabu havai kwanza, hapendezagi toka alipotoka kwa Manara na muonekano wake ukapotea. Wanasema du, huo mguu huyu kweli ni ngosha. Mwingine akasema ila wanawake hatupendani sana, ya nini kumshambulia mwenzako hivyo? Wewe unasema mbona hivyo viatu dukani ni shilingi 15,000 tu na bado hujaomba upunguziwe bei. Unaona? Wewe unasema mwanamke unavaa kiatu namba 42, wewe ni au basi mwanasheria wangu anaumwa. Unaona? Kwa ndio hivyo watu wengi sana wamemdisi, lakini kuna mmoja pia alimwambia Rushaynah, naomba namba ya kiatu chako, kama hutaki nitakurudisha Shinyanga. Rushaynah akamwambia namba 46, yani kwamba kiatu anavaa namba 46. Huyo ni katika utani tu hapa na pale, kwa sababu Rushaynah mwenyewe ndo hivyo ameshaamua kuyaishi maisha ya mtandaoni, na siku zote mtu ukiwa mtu wa mitandaoni ama celebrity ama star, basi inabidi ukubaliane na changamoto ama hali yoyote ile ambayo utakayokutana nayo, kwa sababu kijiingiza huko mashambulizi ni mengi kweli kweli, kujiingiza huko maneno ni mengi. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kweli kweli kuweza kuyahendo, kuweza kuyaishi, na kwa kuwa ndo maisha aliyojichagulia, basi ana kila sababu ya kukutana na hayo. Kwa hiyo anatuambia kwamba hiyo nguo ambayo ameivaa yeye, ambayo sisi tunaiona kama ni nguo fulani hivi ya mtumba nini, yani haijamkaa, yeye anakuambia yani ina bei kubwa sana. Na issue ya Rushaynah kutokuamini kuvaa vibaya haijaanzia leo wala jana, tangu kipindi kile bana yuko na Manara, wengi wakawa wanamwambia hebu basi jirekebishe, mbona ni mrembo kweli wewe, yani una mwili mzuri kweli, una muonekano mzuri. Sasa kwa nini usitafute nguo ambazo zinaendana na mwili wako? Kwa nini usitafute nguo ambazo zitakupendeza? Bana mume wako huyo hapo, kwa nini usimtumie? Mbona bibie hapo anapendeza, huyo mke mkubwa bana, licha ya kwamba hana mwili kuliko wewe, lakini akivaa kitu anaonekana kabisa anapendeza, muda wote ni tabasamu, muda wote ni furaha. Wewe mwenzetu ni kitu gani ambacho kinakusibu bana mpaka unatuvalia hivi? Sasa hajabadilika tu kwenye kuvaa jamani, Rushaynah bado ako vile vile, na ndio kitu ambacho watu wanazidi kumwambia kwamba okay sawa, hayo mengine tuonyeshe sisi huku Bongo tushazoea, mtu yeyote akivaa hivyo ni sawa tu, kila mmoja maisha yake. Lakini Dubai, mji wa watu, huo umekukosea nini mpaka kwenda kuwaaibisha kiasi hiko? Wewe uone wenzako hata wanaenda Dubai wanakuwa wanavaa vitu gani? Mtu yuko tayari kuvunja pesa yake kubwa kwenda shopping huko bana, kufanya maajabu kweli kweli, ili akienda Dubai avae nguo ambazo at least yani mtu akimtazama anaona ni sawa, huyu ni mbongo lakini ako vile yani good good, unaona. Anyway, achilia comment yako hapo juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.